Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi ladhi haraka samaa wal ardhi wa baad. Ama baada ya hayo, ndugu zangu, napenda niwaletee tafakari inayosema sifa za pekee za Mwenyezi Mungu. Moja ya sifa za kipekee za Mwenyezi Mungu ni kwamba Mungu wa kweli ni mmoja. Hii sifa imeandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 4 imeandikwa kwamba sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Katika Qur'an 29 nayo imeandikwa kwamba na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, na sisi ni wenye kusilimu kwake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba vitabu vyote viwili, Qur'ani tukufu pamoja na Biblia takatifu, vinashuhudia kwamba Mungu wa kweli ni mmoja. Na hii ni moja ya sifa za kipekee kabisa za Mwenyezi Mungu. Sifa ya pili ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 imeandikwa kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tunapomuona mwanadamu na mifumo yake yote kama unavyoweza kuiona ni kwamba ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Zaburi 135 imeandikwa kwamba Bwana amefanya kila lililompendeza katika mbingu na katika nchi na katika bahari na katika vilindi vyote. Kwa hiyo tunapoangalia mfumo huu wa jua, tunaona kwamba vitu vyote, sayari, miezi, mimondo na vitu vyote vilivyoko angani vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hii yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Hata hivyo tunaona kwamba mfumo wa jua ni sehemu ndogo tu ya galaxy tunayoishi. Na hata hivyo kuna galaxy nyingi sana, wataalamu wanasema gazilioni, na umbali kati ya galaxy moja na nyingine ni mwendo kasi wa mwanga wa jua wa miaka kadhaa. Inasemekana kwamba kila galaxy ina nyota zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo jumla ya nyota ni gazilioni mara bilioni 100 mpaka 400. Kwa hiyo ni namba kubwa, na hii kazi yote ni ya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu kile cha Zaburi 147 maandiko yanasema kwamba yeye huhesabu idadi ya nyota na huzipa zote majina, na hii ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu. Sifa ya tatu ni kwamba yuko mahali pote wakati wote. Katika kitabu kile cha Yeremia sura 23 imeandikwa kwamba je, mtu yoyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Kwa hiyo Mungu anapatikana mahali pote wakati wote. Hii ni moja ya sifa za Mwenyezi Mungu kwamba yuko mahali pote wakati wote, na hakuna mtu anayeweza kujificha mahali popote wakati wowote. Sifa ya nne ni kwamba yeye peke yake ndiye hawezi kupatikana na mauti. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 imeandikwa kwamba na kuagiza mbele za Mungu mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Sifa ya tano ni kwamba ufahamu wake hauna kikomo. Katika kitabu kile cha Zaburi 147 inasema kwamba Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka, uweza wake wa kuelewa, wa kujua mambo hauna kikomo. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 imeandikwa kwamba Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Sifa ya sita ni kwamba uweza wake na mamlaka yake hayana kikomo. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 32 maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema kwamba Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa, hapana neno lililo gumu kwako. Hakuna jambo lolote ambalo ni gumu mbele za Mwenyezi Mungu, lisilowezekana mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha tafakari hii kwa kusema kwamba moja kabisa, Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote. Namba mbili ni kwamba yuko mahali pote wakati wowote. Namba tatu ni kwamba ufahamu wake hauna kikomo. Namba nne ni kwamba uweza na mamlaka yake hayana kikomo. Namba tano, ndiye peke yake ambaye hawezi kupatikana na mauti. Na mwisho kabisa, ndiye pekee anayestahili heshima kuu ya juu kabisa ambayo ni ibada. Hizi ndizo sifa za kipekee za Mwenyezi Mungu.
Hakuna aliye na sifa kama hizi. Hizi zinamfanya Mwenyezi Mungu atenganishwe na vitu vingine vyote na viumbe wake. Mungu akubariki sana. Assalamu alaikum.